Baada ya kutamba katika mbio za mita 5,000 kwa muda mrefu, Vivian Cheruiyot ameamua kuukwea mlima mwingine kwa kushiriki mara ya kwanza mbio za mita 10,000 katika mbio za dunia jijini Daegu, Korea Kusini. Bingwa huyo wa mita 5,000 amekuwa aking'aa mwaka huu baada ya kushinda mbio za nyika mapema mwaka huu pamoja na kushiriki mikondo yote mitano ya mbio za Diamond League, hivyo basi kumpa matumaini ya kufanya vyema.
I don't see any difficult because it will be on 27th, the first day for 10,000, and I'll be relaxing for 3 days to semi-finals of 5,000. And I don't feel if it is difficult for me because I have a time to 5,000.
Hata hivyo, mbio za mita 10,000 huenda zisiwe rahisi kama 5,000, kwani hutazamia upinzani mkali kutoka kwa Wakenya wenyewe akiwemo bingwa mtetezi Linet Masai pamoja na malkia wa Ethiopia Meseret Defar na Tirunesh Dibaba. Lakini baada ya kumuonyesha kivumbi Masai katika mbio za nyika, Cheruiyot ana imani atafanya vivyo hivyo jijini Daegu.
I like them to be there so that we can try ourselves. But I don't fear anybody. I normally say that because I'm training, he's training, he's not using petrol, we are all using blood.
Katika mkondo wa Stockholm Diamond League kule Sweden, dada huyo aliweka muda bora wa dakika 14 sekunde 20.87, na licha ya hayo bado hana nia ya kuvunja rekodi ya dunia katika mashindano haya.
I cannot go for record in Daegu because it's a championships and you cannot be a pacemaker for somebody else. So I think for a world record, it will come later on.
Wakati haya yakijiri, kambi ya Kasarani inaendelea kujaa baada ya kuwasili kwa Asbel Kiprop na Ezekiel Kemboi, huku mazoezi yakizidi kupamba moto. Mbali na Kasarani, wanariadha hao pia wanafanya mazoezi yao katika msitu wa Karura ambapo wanaangazia vitengo tofauti vya mbio zao. Kambi ya Kasarani inazidi kufurika huku mazoezi yakizidi kunoga, na huku ikiwa imesalia siku 19 kabla ya mashindano kuanza, Kenya ina matumaini makuu. Joel Omoto, KTN katika msitu wa Karura, Nairobi.